Lakini ni kawaida kwenye mpira wa miguu, hasa pale ambapo timu inapokuwa inajitafuta kujiweka sawasawa, lazima mpitie kwenye masekeseke kama haya, na masekeseke kama haya yanawafanya kuwa imara zaidi na kuimarika zaidi, kwa maana ya kwamba hapa ndo mnagundua nani yuko nasi, nani yuko sawasawa, nani hayuko sawasawa, na muweze kufanya mabadiliko. Jana tumeona taarifa ya mwenyekiti wetu wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again akitangaza kujiuzulu. Ni maamuzi sahihi, ni maamuzi magumu, lakini ni maamuzi yenye maslahi mapana na Simba Sports Club. Na kama wana Simba hatuna budi, badala ya kushangilia kujiuzulu kwake, hatuna budi kumpongeza kwa maamuzi sahihi ambayo ameyafanya kwa mustakabali wa klabu yetu. Lakini baadaye tukapokea taarifa nyingine ya Mohamed Dewji ambaye ni rais wa heshima na mwekezaji wa klabu yetu kurejea na kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club. Nayo ni taarifa nzuri yenye kutia matumaini na kurejesha faraja kwa wanasimba, kwa sababu kila mmoja anafahamu nguvu aliyokuwa nayo Mohamed Dewji kwenye kuongoza na kusimamia Simba Sports Club. Kwa hiyo Mohamed Dewji amerejea kwenye kiti chake. Imani ya wanasimba hivi sasa ni kubwa ya kwamba Simba sasa inakwenda kurejea katika makali yake. Miaka 4 ambayo Mohamed Dewji amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kila mmoja anafahamu na anakumbuka mafanikio ambayo tumeyapata. Yote kwa yote, ambacho ningependa kuzungumza na wanasimba kupitia U Live ya UFM ni kwamba haya yote sasa yameshakwisha, yameshapita, na sasa wanasimba turejee vitani kwenda kuitengeneza na kuipigania Simba yetu. Ukiangalia ratiba, Musa Kawambwa, ratiba imebana kweli kweli.
Ndio.
Huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 8 hapo tunatakiwa kurejea katika mashindano. Na ukiangalia hapa tuna swala la usajili, tuna issue ya Simba Day, kuna masuala mazima ya Kagame, kuna masuala mazima ya ngao jamii. Ratiba imebana kweli kweli. Kama tukiendelea na mpasuko, tafsiri yake ni kwamba tunakuwa na maandalizi mabaya kuelekea msimu ujao wa mashindano. Kwa hiyo niwaombe wana Simba kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, wana Simba turudi tusimame na Simba yetu. Wale wote waliokuwa na maoni tofauti, wale wote waliokuwa na mitazamo tofauti, sasa turejee wote tuitazame Simba. Kinachoharibikiwa hapa ni Simba Sports Club, sio Mangungu wala sio Try Again wala sio Mohamed Dewji. Kinachoharibikiwa hapa ni Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa sisi sasa turejee tuanze kuipigania Simba yetu. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ama tarehe 9 ya mwezi wa 8 tuna mechi ya ngao ya jamii dhidi ya mtani wetu. Tunapaswa kwenda katika mechi hiyo tukiwa tumefanya maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo muda haupo, yani muda wa kulumbana na muda wa kuandaa timu, huo muda haupo. Muda uliopo tuchague kitu kimoja, tulumbane mpaka mwezi wa 8 tukaanze ligi vibaya, ama tuache kulumbana tuandae timu tuanze ligi tukiwa tumekamilika kweli kweli.
Sawa Ahmed, kama ulivyosema kwamba bahari imechafuka, lakini ukiachilia mbali hapo kuna swala la pre-season. Mara nyingi mnyama amekuwa akienda kuweka kambi barani Ulaya ama nje ya mipaka ya Tanzania. Safari hii pre-season itakuwa wapi?
Ni kurejesha nyuma hapo kwenye kuchafuka kwa bahari. Bahari inapochafuka huwa inatoa vile vitu ambavyo havitakiwi kukaa baharini. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club kuchafuka kwake huku maana yake ni kwamba ni tunaitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo huku kuchafuka kwa bahari, Musa Kawambwa, wala kusikutie mashaka, ndiyo Simba Sports Club inatengenezeka upya hapo. Kama umeshawahi kupeleka gari garage kwa ajili ya kuipaka rangi, fundi huwa anakwangua rangi ya zamani, anaitoa yote, alafu anapaka rangi mpya. Kwa hiyo wewe ukija kwa mara ya kwanza ukakuta gari yako imekwanguliwa yote, unashtuka, mbona kama kaniharibia rangi huyu? Kumbe ndio anakwenda kuitengeneza iwe nzuri na iliyokuwa bora zaidi. Kwa hiyo haya yasikutishe Musa Kawambwa. Baada ya masekeseke haya, Simba tutakuwa imara vibaya mno.
Tumeona michuano ya Kagame Cup, nami nikwambia kwamba tutatoa taarifa yetu rasmi juu ya ushiriki wa mashindano hayo, lakini vile vile tunamalizia maandalizi ya mwisho ya kwenda pre-season. Mjadala wa ndani umekuwa ni mkubwa, twende nje ya nchi ama tufanyie hapa hapa ndani. Na ukiangalia ratiba iliyopo hivi sasa, Musa Kawambwa, ni dhahiri shairi kuna uwezekano mkubwa pre-season isifanyike mbali, sababu huu ni mwezi wa 6, bado usajili haujakamilika, wachezaji bado wako mapumziko. Inawezekana wakarejea nchini kuanzia mwezi wa 6 mwishoni mwezi wa 7, na tukienda pre-season hapo manake tutakuwa na wiki 3 ama wiki 4 pekee za pre-season, na tarehe 8 tunaanza mashindano ya ngao ya jamii. Kwa hiyo pre-season tutaweka sehemu ambayo si mbali sana na Tanzania ili kupata muda na kupunguza urefu wa safari, timu ijiandae vizuri.
Si mbali sana na Tanzania, kwa hiyo ni nje ya Tanzania.
Inaweza ikawa hapa hapa ta nyumbani kwetu Lidumbe Mtoni, tunaweza tukaenda tukaweka kambi pale, Simba ikajiandaa vizuri, ama tukaenda kwenu Tanga Lushoto tukaweka kambi, yani popote pale ambapo kutakuwa na mazingira mazuri, ama ikishindikana sana tukaenda zetu Mombasa hapo, ama tukaenda Uganda hapo, yani popote pale ambapo kutakuwa ni karibu na kufanya mazingira ya safari kuwa mafupi, kwa sababu muda haupo kabisa. Musa Kawambwa,
Vipi, kwani mara ya kwanza tulipata taarifa kwamba mtaenda kuweka kambi Karatu, mmeahirisha?
ni katika maeneo tajwa na maeneo jadiliwa. Yako maeneo kadha ambayo tumejadili kuangalia urahisi wa kuweka kambi. Kwa hiyo hapo ambapo nataja ni katika eneo tajwa kwamba jamani, tendeni Karatu. Jamani, hebu twendeni sehemu fulani. Jamani, hebu twendeni sehemu fulani. Kwa hiyo ni katika eneo tajwa Karatu.
Sawa Ahmed. Wanasimba pia wana hamu ya ishu ya usajili. Safari hii vipi, kuna wachezaji wangapi mnataraji kwamba mtawapunguza punguza? Maana jana moja kati ya kauli ambayo aliitoa Try Again amesema kuna wachezaji ambao wameisaliti Simba msimu uliopita. Wangapi ambao wapo kwenye faili la kuachwa, lakini vyuma pia vingapi vinatarajiwa kuingia?
Swala la usajili tunaimalizia wiki hii iishe. Kuanzia wiki ijayo tunaanza kuagana na wale wote ambao tunaachana nao, na baada ya hapo tunafungua ukurasa wa kuanza kuingiza wale wapya ambao wanakuja kujoin Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba yanafanyika maamuzi sahihi na maamuzi magumu ya kuachana na Dewji kwenye kuongoza na kusimamia Simba Sports Club. Kwa hiyo Mohamed Dewji amerejea kwenye kiti chake. Imani ya wanasimba hivi sasa ni kubwa ya kwamba Simba sasa inakwenda kurejea katika makali yake. Miaka 4 ambayo Mohamed Dewji amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, kila mmoja anafahamu na anakumbuka mafanikio ambayo tumeyapata. Yote kwa yote, ambacho ningependa kuzungumza na wanasimba kupitia U Live ya UFM ni kwamba haya yote sasa yameshakwisha, yameshapita, na sasa wanasimba turejee vitani kwenda kuitengeneza na kuipigania Simba yetu. Ukiangalia ratiba, Musa Kawambwa, ratiba imebana kweli kweli.
Ndio.
Huu ni mwezi wa 6, mwezi wa 8 hapo tunatakiwa kurejea katika mashindano. Na ukiangalia hapa tuna swala la usajili, tuna issue ya Simba Day, kuna masuala mazima ya Kagame, kuna masuala mazima ya ngao ya jamii. Ratiba imebana kweli kweli. Kama tukiendelea na mpasuko, tafsiri yake ni kwamba tunakuwa na maandalizi mabaya kuelekea msimu ujao wa mashindano. Kwa hiyo niwaombe wanasimba kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, wanasimba turudi tusimame na Simba yetu. Wale wote waliokuwa na maoni tofauti, wale wote waliokuwa na mitazamo tofauti, sasa turejee wote tuitazame Simba. Kinachoharibikiwa hapa ni Simba Sports Club, sio Mangungu wala sio Try Again wala sio Mohamed Dewji. Kinachoharibikiwa hapa ni Simba Sports Club.
Ndio.
Kwa sisi sasa turejee tuanze kuipigania Simba yetu. Tarehe 8 ya mwezi wa 8 ama tarehe 9 ya mwezi wa 8 tuna mechi ya ngao ya jamii dhidi ya mtani wetu.
Tunapaswa kwenda katika mechi hiyo tukiwa tumefanya maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo. Kwa hiyo muda haupo, yaani muda wa kulumbana na muda wa kuandaa timu, huo muda haupo. Muda uliopo tuchague kitu kimoja, tulumbane mpaka mwezi wa 8 tukaanze ligi vibaya, ama tuache kulumbana, tuandae timu, tuanze ligi tukiwa tumekamilika kweli kweli.
Sawa Ahmed, kama ulivyosema kwamba bahari imechafuka, lakini ukiachilia mbali hapo kuna swala la pre-season. Mara nyingi mnyama amekuwa akienda kuweka kambi barani Ulaya ama nje ya mipaka ya Tanzania. Safari hii pre-season itakuwa wapi?
Ni kurejesha nyuma hapo kwenye kuchafuka kwa bahari. Bahari inapochafuka huwa inatoa vile vitu ambavyo havitakiwi kukaa baharini. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club kuchafuka kwake huku maana yake ni kwamba ni tunaitengeneza Simba mpya. Kwa hiyo huku kuchafuka kwa bahari, Musa Kawambwa, wala kusikutie mashaka, ndiyo Simba Sports Club inatengenezeka upya hapo. Kama umeshawahi kupeleka gari garage kwa ajili ya kuipaka rangi, fundi huwa anakwangua rangi ya zamani, anaitoa yote, alafu anapaka rangi mpya. Kwa hiyo wewe ukija kwa mara ya kwanza ukaikuta gari yako imekwanguliwa yote, unashtuka, mbona kama kaniharibia rangi huyu? Kumbe ndio anakwenda kuitengeneza iwe nzuri na iwe kwa bora zaidi. Kwa hiyo haya yasikutishe Musa Kawambwa. Baada ya masekeseke haya, Simba tutakuwa imara vibaya mno. Tumeona michuano ya Kagame Cup, nami nikwambia kwamba tutatoa taarifa yetu rasmi juu ya ushiriki wa mashindano hayo, lakini vile vile tunamalizia maandalizi ya mwisho ya kwenda pre-season. Mjadala wa ndani umekuwa ni mkubwa, twende nje ya nchi ama tufanyie hapa hapa ndani. Na ukiangalia ratiba iliyopo hivi sasa, Musa Kawambwa, ni dhahiri shairi kuna uwezekano mkubwa pre-season isifanyike mbali, sababu huu ni mwezi wa 6, bado usajili haujakamilika, wachezaji bado wako mapumziko. Inawezekana wakarejea nchini kuanzia mwezi wa 6 mwishoni mwezi wa 7, na tukienda pre-season hapo manake tutakuwa na wiki 3 ama wiki 4 pekee za pre-season, na tarehe 8 tunaanza mashindano ya ngao ya jamii. Kwa hiyo pre-season tutaweka sehemu ambayo si mbali sana na Tanzania ili kupata muda na kupunguza urefu wa safari, timu ijiandae vizuri.
Si mbali sana na Tanzania, kwa hiyo ni nje ya Tanzania.
Inaweza ikawa hapa hapa ta nyumbani kwetu Lidumbe Mtoni, tunaweza tukaenda tukaweka kambi pale, Simba ikajiandaa vizuri, ama tukaenda kwenu Tanga Lushoto tukaweka kambi, yani popote pale ambapo kutakuwa na mazingira mazuri, ama ikishindikana sana tukaenda zetu Mombasa hapo, ama tukaenda Uganda hapo, yani popote pale ambapo kutakuwa ni karibu na kufanya mazingira ya safari kuwa mafupi, kwa sababu muda haupo kabisa. Musa Kawambwa,
Vipi, kwani mara ya kwanza tulipata taarifa kwamba mtaenda kuweka kambi Karatu, mmeahirisha?
ni katika maeneo tajwa na maeneo jadiliwa. Yako maeneo kadha ambayo tumejadili kuangalia urahisi wa kuweka kambi. Kwa hiyo hapo ambapo nataja ni katika eneo tajwa kwamba jamani, tendeni Karatu. Jamani, hebu twendeni sehemu fulani. Jamani, hebu twendeni sehemu fulani. Kwa hiyo ni katika eneo tajwa Karatu.
Sawa Ahmed, wanasimba pia wana hamu ya ishu ya usajili. Safari hii vipi, kuna wachezaji wangapi mnataraji kwamba mtawapunguza punguza? Maana jana moja kati ya kauli ambayo aliitoa Try Again amesema kuna wachezaji ambao wameisaliti Simba msimu uliopita. Wangapi ambao wapo kwenye faili la kuachwa, lakini vyuma pia vingapi vinatarajiwa kuingia?
Swala la usajili tunaimalizia wiki hii iishe. Kuanzia wiki ijayo tunaanza kuagana na wale wote ambao tunaachana nao, na baada ya hapo tunafungua ukurasa wa kuanza kuingiza wale wapya ambao wanakuja kujoin Simba Sports Club. Ukweli ni kwamba yanafanyika maamuzi sahihi na maamuzi magumu ya kuachana na wale wote ambao tunaamini kabisa hawana uwezo wa kuisaidia Simba kupata mafanikio kwa misimu ijayo ya mashindano. Tukishamalizana na hao, tutakuja kuwatangaza wapya. Idadi kamili ya wangapi wanaondoka na wangapi wanakuja Wiki ijayo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuzungumza hilo, lakini nachoweza kuithibitishia you live ya kwamba tutapunguza wale wote ambao hawawezi kutusaidia tena.
Watu wana wasiwasi Ahmed juu ya mustakabali wa Chama baba.
Watu wasiwe na mashaka hata kidogo. Mchezaji mzuri yeyote hatabaki Simba Sports Club. Hakuna mchezaji mzuri alafu akaachwa, haiwezekani. Ukiona ameachwa, basi maana yake ni kwamba tathmini ya maana imefanyika, watu tumejiridhisha ya kwamba huyu hawezi kutusaidia tena, na ndio maana akaachwa. Kwa hiyo wanasimba katika eneo hilo wasiwe na wasiwasi nalo. Mchezaji mzuri hataachwa Simba. Na mchezaji mzuri tunayemzungumzia hapa Musa Kawambwa ni mchezaji mzuri ambaye ataperform vizuri misimu ijayo, sio mchezaji mzuri aliyeperform miaka mitatu minne nyuma iliyopita. Mchezaji mzuri tunayemzungumzia hapa ni yule ambaye tathmini yetu ya kitaalamu itatuambia kwamba huyu atafanya vizuri msimu ujao na misimu ijayo.
Kama Ahmed Ally. Naam. Yaani aliocheza vizuri misimu iliyopita kama Henock Inonga Baka.
Sijaelewa swali hapo?
Umesema mchezaji mzuri sio yule aliocheza vizuri misimu iliyopita, ni kama Henock Inonga Baka alicheza vizuri misimu iliyopita.
Tunaangalia msimu ujayo, mchezaji huyu atatupa kitu gani, ndio tutakayebaki naye Simba Sports Club.
Inonga Baka mmemuuza ama mnamwacha?
Musa Kawambwa, umeanza sasa kunichokonoa wewe. Namba yangu nayo, kuanzia wiki ijayo, Mwenyezi Mungu akituweka hai na salama, nitaanza kukutajia mmoja baada mmoja, tunayemuuza, tunayemuacha kuelekea msimu ujao.
Choko mchoko pweza bwana. Binadamu hutomweza.
Hatari sana. Nasema namba na namba yake sema unayo.
Amesema nimeanza kumchokonoa. Na ndio maana nimempigia.
Dewji.